Tanzania hivi ninavyoongea na nyie usiku huu, Sumai anazunguka na wanajeshi kutoka Uganda kuwaonyesha sehemu alikozika miili ya ndugu zetu, sehemu ambazo hawajafukua, na wao pia ndio watasaidia kwa ajili ya kusafisha ili wasije kukuta chochote. Yaani ndio maana Museveni amekuja ionekane kwamba watu waweke macho kwa Museveni huku wanafanya mambo yao. Si mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Ndio usiku wako wanawanga kama hawana akili nzuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. Bwana, kabla hatujaanza video yetu, kwanza nataka niwaombe kitu moja. Guys, ile akaunti kubwa imefungwa kuanzia sasa hivi tutaanza kutumia hii account. So guys, kama huja subscribe usiondoke bila kusubscribe. Okay, twende kwenye video yetu. Video yetu ya leo nataka niwaambie kitu kimoja guys. Museveni kufika ndani ya Tanzania, mnafikiri alifata nini? Tanzania kilichomleta Museveni, kwanza kuna mambo mawili nataka niyatoanishe. Jambo la kwanza, Museveni umeona kipindi cha kura yake ameua Waganda wengi, alifunga mpaka mtandao, alifanya kila kitu. Yaani alipita njia ya Samia aliyoifanya. Samia kipindi naye kwenye kura yake mliona aliua watu wengi, alifunga mtandao, alifanya kila kitu. Yaani hawana utofauti waliofanya kati ya watu wawili. Sasa watu wawili wanapanga miaka 5 ambayo inaokuja au kilichowaleta hapo. Msije mkadanganywa kwa kuambiwa kwamba Museveni amekuja hapo, sijui kuna biashara, sijui kuna muungano, sijui kuna nini tunafanya, sijui kuna connection tunafanya. Kwanza msitiwe changa la macho.
Tanzania ndani ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kipindi hiki mpaka 2030 tuna nia ya kujenga reli itakayounganisha Tanga hadi Musoma na kule watasafirisha kwa ziwa kwenda Uganda, jambo ambalo limewapa faraja sana kwa sababu usafiri utakuwa umerahisishwa. Lakini pamoja na hayo tumezungumza reli ya SGR ambayo tunaipeleka mpaka Isaka mpaka Lusahunga, na tukaomba serikali ya Uganda waunge hapo kuelekea wapi kuna Musongati, no, not Musongati, Murongo, kuelekea Murongo na kwenda mbele ndani ya Uganda. Hilo ni ombi letu tumewapa ili kuunganisha sasa. Ile reli ilikusudiwa kwenda Burundi na DRC, sasa tunapeleka mpaka Lusahunga ili Waganda waunge pale kwenda kwa mbele na kurahisisha usafirishaji wa bidhaa. Lakini vivyo hivyo, kama mnavyoelewa, meli yetu ya MV Mwanza imeanza kufanya kazi ndani ya ziwa na bila shaka inakwenda kuhudumia Uganda vile vile. Jengine tulilozungumza ni kuondosha vikwazo vya biashara. Tumekuwa tukizungumza mara nyingi vikwazo vya biashara tumekuwa tukiviondosha, na kila tunapoondosha, ziwe ni tarifu baria za kikodi au zisizo za kikodi, biashara inakuwa. Sasa tunakwenda tunarudi nyuma, tunakwenda tunarudi nyuma, lakini kwa ukweli biashara yetu imekuwa baina ndani ya nchi zetu za Afrika Mashariki, lakini kuna vikwazo ambavyo watendaji wetu katika maeneo mbalimbali wanaviweka. Tumezungumza kuviondosha ili tuweze kukuza zaidi biashara na kutengeneza soko la Afrika Mashariki. Na hili ndilo mzee alitumia muda mrefu kunieleza, soko la Afrika Mashariki. Tunazalisha, wa nje wanataka kutuletea vya kwao, lakini sisi wenyewe tunazalisha in excess, hatuna soko. Kwa hiyo hilo nalo tumelizungumza kwa kiasi kikubwa. Jambo jengine tulilolizungumza, kuendelea kuzalisha nishati kwenye miradi ya ushirikiano ambayo inaleta hayo mapipeline, lakini pia utengenezaji wa miradi midogo midogo itakayozalisha nishati kwa ajili ya matumizi yetu ndani ya region au ndani ya nchi zetu hizi mbili. Lakini kama mnavyojua, katika ngazi za kimataifa Tanzania na Uganda tunafanya kazi kwa karibu zaidi, na hapa leo tumemshukuru sana Rais wa Uganda na timu yake kwa sababu mwakani Tanzania ilikuwa na Uganda tunagombania kiti cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Ni zamu yetu kama East Africa. Lakini nilipomuomba akasema mimi najitoa, Tanzania endelea.
Kwa hiyo tumewashukuru sana kwenye hilo. Lakini vile vile Uganda nayo inagombania kiti kama hicho ndani ya Umoja wa Afrika, nasi tumeahidi tunawapa nguvu ili waende wafanikiwe na hilo. Jengine ni kwamba Mheshimiwa Rais Museveni kama mzee wa region sasa hivi ni chair wa nchi za maziwa makuu, na kama mnavyojua ndani ya nchi za maziwa makuu usalama hauko vizuri sana. Ana mkakati wa kuanza mazungumzo ya kuleta usalama ndani ya maziwa makuu. Nasi Tanzania tumemwambia tunamuunga mkono na tuko tayari kumsaidia atakavyoona inafaa katika jambo hilo. Na nadhani mengine nimwachie Mheshimiwa Rais Museveni, nisiyamalize yote kwa yale ambayo nimeyaacha, yeye atatueleza, atayafafanua. Lakini kama mnavyomjua mzee ni mzee wa historia, atatumegea historia kidogo, atatuasa na atamalizia yale ambayo mimi sikuyamaliza. Baada ya kusema hayo, mnaomba mniunge mkono katika kumshukuru sana kufanya ziara hii siku chache baada ya kumaliza uchaguzi. Hii inaonesha kwamba anatoa umuhimu mkubwa sana kwa ajenda za ushirikiano baina ya Uganda na Tanzania, lakini pia kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo tumshukuru sana. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana na karibu uzungumze na waandishi wa habari. Asanteni sana.
Mheshimiwa Rais Samia na mawaziri ambao wako hapa, asante sana kutupokea kwa ziara hii fupi. Kama alivyoelezea, tuliongea juu ya madhumuni ya ukombozi wa Afrika. Tulikuwa na malengo tatu. Lengo la kwanza, uhuru, kufukuza wakoloni, ambalo wazee wetu waliweza kutimiza, tukapata uhuru. Baada ya uhuru, tulikuwa tunafaa kufanya mambo mengine mawili: kupatia watu wetu, sijui wanakisemaje kwa Kiswahili, prosperity. Prosperity. What is the word for prosperity? Mema. Mema. Mtakuja kupata neno ambalo na sasa prosperity kwa enzi hizi, wanasema enzi, these times. See, I'm not as ignorant as I look with Swahili. Prosperity kwa enzi hizi ni kuzalisha mali, kuzalisha bidhaa au huduma. Kama unataka prosperity, you must produce a good or a service and you sell it. Now ukisha zalisha mali au kutoa huduma, lazima upate mtu wa kununua kutoka kwako. Na ukipata watu wananunua wengi, that's how prosperity grows. So the issue of market integration, it was part of the liberation process of Africa. Without it, there is no way we can manage. So all these details we are talking about, they are details but of the same strategic goal of how to build prosperity. Lengo la tatu lilikuwa strategic security, kujihami kwa Afrika.
Dada Samia alinisaidia kukumbuka hilo neno kujihami. How can Africa defend itself? We discuss that, but we shall go into details another time. So therefore, the political class should be very careful in Africa not to be like the traditional chiefs, because we are here, we are people of this area. Waunguja, Waswahili wa hapa Dar es Salaam, Wazaramo, Wagogo, watu Wanyamwezi. Hao Wanyamwezi walikuwa wanakuja kwetu, walikuwa wanasema ni waungwana. Sasa watu wetu wakajitafuta vibaya, wakasema walunganwa. Hata leo ukija huko nakuta majina ya Karunganwa, Karunganwa from those waungwana, they were Wanyamwezi ambao walikuwa wanakuja wanaleta ushanga, wanaleta nguo na vitu vingine, alafu wanarudisha ivory and so on from up there. Wasukuma, wale watu wa sio Wahaya, kuna wengine hapo, the people of Biharamulo there, I've forgotten their name. Karagwe, we are all of the same. We have been here all this time. So, Mzungu Vasco da Gama, tulikuwa hapa kwenye hali yetu ya kienyeji, traditional. Huyu mzungu Vasco da Gama, au wazungu walianzia huko kwao kwenye shida zao, walikuwa wanagombana na Waislamu. Alafu mwaka 1453 Waislamu wakashika bandari ya Constantinople, siku hizi wanajiita Istanbul, iko kwenye nchi ya Turkey. Baada ya Waislamu kushika hiyo bandari, wakazuia wazungu kwenda China. Kulikuwa njia ya barabara ya kwenda China ya Marco Polo ya kwenda huko China. Sasa wakajifunga. Wazungu wakaanza kutafuta njia nyingine kuzunguka Afrika. Kwanza mwaka 1460 kwenda kufika 72 walikuwa Sierra Leone, ni jina la Kireno hilo, au ni Wareno hao ndio waliongoza, Wareno na Waspanish. Kwenda kufika 1482 wakafika Angola, 1487 wakafika Cape Town, 1498 Vasco da Gama akapita hapa akaenda Uhindi. Sasa habari zikaanza kuja kwamba watu wapya wamekuja huku wenye nguvu. Akashambulia Mombasa, akashambulia Mombasa kwenye njia hiyo. So you can see from 1498 to 1862, that's when Speke Hannington came through here to our area. All this time our chiefs were getting information kwamba watu wenye nguvu wanakuja, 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 wanakuja. But they didn't unite to create strength. So baada ya uhuru, we need to move to strengthen Africa, not to repeat those problems, because I can see some threats already coming up.
You can see ujeuri, arrogance, as if people who don't have strength don't matter. You can see the dangers. So I'm very glad we had this meeting, and we have dealt with some of the, we in the army we call them tactical issues, in individual problems. But we need to consolidate the strategic ones. Like we were discussing the issue of Tanzania taking the lead in making locomotives here. Her Excellency mentioned how they are planning to do it. They should go ahead and we buy from you. This is what was the Kampala Agreement of 1965 was saying. We had agreed that Tanzania manufactures tires in Arusha and we buy from them. And then Uganda specializes in textiles, Nyanza textiles. And then Kenya something else. Then some other people went and started Firestone in Nairobi without following the other agreement. So those actions are really not, we should not repeat those mistakes because we would be very far now. The big countries can try to put pressure on us, but the way you resist depends on how strong you are. You have seen how India was threatened by some people. Say, if you don't open agriculture, we shall do this, we shall do that. India said no. But India is India now. They're able to resist. So I was very happy for my sister to allow me to come here and talk with her and then with the group. Mungu awabariki.
Tunawashukuru sana viongozi wetu, marais, ukianza na mwenyeji Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupa mrejesho wa yale mlioyazungumza ambayo yanaonyesha tunavyokwenda mbele, na kumshukuru pia Mheshimiwa Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Na nashukuru Mheshimiwa Rais, bila shaka ni mwendelezo wa utekelezaji wa sera ya diplomasia ya uchumi kwa vitendo. Ndugu waandishi wa habari, kufikia hapo ndio tunafikia mwisho wa mkutano huu na waandishi wa habari. Tunawashukuru sana kwa kuja katika mkutano huu. Ndugu viongozi, nitaomba sasa mwelekee kwenye sehemu ambayo Mheshimiwa Rais ameandalia chakula mgeni wake na ujumbe wake kwa heshima yake. Nitaomba
Huyu jamaa amekuja hapo ndani ya Tanganyika kwa sababu moja tu. Amekuja kwanza aje kufuta ule ushahidi wote uliokuwa uko pale, kwa sababu kuna jeshi limetumika. Kama mna kumbukumbu, katika documentary zote zilizotoka ilisemekana jeshi lililotumika kipindi kile kuua wananchi walikuwa wamevaa aina tatu za nguo: nguo nyeusi, nguo nyeupe na nguo za raia. Walivaa nguo uniform tatu, yaani wengine walikuwa na nguo za raia kabisa, na wengine walikuwa wamevaa nguo nyeusi na kuna wengine walikuwa wamevaa nguo nyeupe. Katika hizi nguo tatu walikuwa wanatumia wale watu walikuwa wanaua wananchi, wanasemekana mmoja wao wametoka Uganda, wengine wametoka Zanzibar na wengine ni watu waliotumika waliotoka ndani ya Tanganyika. Sasa hizi sehemu tatu watu waliotoka, sasa Museveni jeshi lake lipo sasa, kuja jeshi lake acha liwe lipo, na Samia kipindi cha kura alituma naye Watanganyika waende kule Uganda kwenda kumpa support. Sasa kuna tetesi hapa ishatokea, mnajua hapa kinachoendelea. Museveni anapigia kelele ashike ile bahari ya kule upande wa Mombasa kwa Kenya ili adai ni ya kwake, lakini huku Kenya wanaikataza. Sasa Tanzania anampa sapoti Museveni ili azunguke na ile bahari wawe upande mmoja ili wamtoe Kenya. Mnaelewa hapo kinachoendelea? Sasa kingine kilichomleta ndani ya Tanganyika nao ni nini?
Kuzima ule ushahidi ambao sasa hivi unasemekana kwamba Museveni na jeshi lake limehusika kuua wananchi wa Tanganyika. Sasa wamekuja pale kuja kuchimba na kuzima ule ushahidi ambao ulitaka utolewe kuhusu mauaji ya hao watu. Kwa kweli msije mkadanganyika, Watanganyika, msije mkatiwa changa la macho kwa kuambiwa kwamba Museveni amekuja, sijui tunakuja kusaini mikataba, sijui kuna vitu fulani tunazungushiana, sijui alikuwa waziri wa nani wa Afrika, sijui nini. Msiletee huo ujanja. Hizo ni propaganda zilishaanza kuandikwa, zinaletwa hapo. Baada ya hapo, watu wanapeana mikono chini chini, kuna siri zinataka ziwekwe hapo, na mtakuja kusema iwe miezi 3 inayokuja, iwe mwaka unaokuja, iwe muda wote, mtakuja kuona haya maneno ninayoyasema yote yatakuja kuchipuka mara moja, na mtaanza kujiuliza, hivi kumbe tulidhulumiwa na bado mnaendelea kudhulumiwa. Tukiendelea kulala hivi, tutakuja kushtukia tu kila kitu cha kwetu kimetoka kwenye mikono na hatuna uwezo wote wa kurudisha. Hakuna mambo mengi sasa hivi yanaendelea chini chini, Watanganyika hamna habari, mna focus kuwasikiza hao akina Davido, Diamond, show zao hizo, lakini ukweli unaendelea huku chini, upande kwenye siasa hamna habari. Kuna mambo mengi hapa yanapangwa, mtakuja kushtuka. Yaani amkeni, mimi nataka niwaambie hivyo, amkeni, mtafuta haki yenu. Watanganyika, kutafuta haki yenu, hakuna mtu yote anaweza akawazuia, hakuna serikali yote inaweza ikawazuia. Acheni uoga, acheni kujiwekea wasiwasi, sijui tutafanywa hivi, hamna. Wakijaribu kufanya chochote, Umoja Mataifa lazima itawakamata. Hakuna ule ujinga waliofanya Oktoba 29, sasa hivi hawezi wakafanya tena. Wao wenyewe wanajua hawezi kufanya huo ujinga tena kuanzia sasa hivi, kwa sababu dunia yote inawaangalia na inawasikiliza. So msije mkadanganyika. Museveni alichokifanya Uganda na huyu mama alichokifanya ndani ya Tanganyika ni mama mmoja baba mmoja. Sasa msije mkatiwa changa la macho la huyo mzee kuja hapo. Kwa nini hakuja kuja wengine, kumekuja huyo mzee? Kipindi kile yeye alikuwa anaapishwa na huyu mzee alikuwa kwenye maandalizi ya kura yake, mbona hajaja? Si unaelewa mambo yalivyokuwepo? Sasa kwa sasa kuna faida gani sasa hivi wamekutana? Ujue hapo kuna kitu kinapangwa, kinataka kifanywe. So kuweni makini. Bwana, nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye.